Walladhina lam yastajibu lahu, na wale ambao hawajamuitikia Mwenyezi Mungu katika wito ule wa tauhidi na kumwabudu, lau anna lahum ma fil ardi, hata ingekuwa ni vyao vilivyomo ndani ya ardhi, jami'an vyote, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wake pamoja nayo, manake mara mbili ya hii dunia wangepewa, isingewasaidia chochote katika kuwaokoa, kwa sababu laftadau bihi, wangejikombolea kwa hiyo siku ya Kiyama. Ingekuwa ni kwenda kuwagomboa tu kwa vile walivyokosea, na isingeweza kuwagomboa. Kwenye aya nyingine ikasema ma tukubila minhum, haitokubaliwa kwao. Sasa kwa hivyo kuitengeneza dunia kwa kuivunja akhera ni upumbavu mkubwa, kwa sababu dunia haiwezi kukukomboa wewe katika nini? Katika akhera. Hata ungekuwa nayo plasi mara mbili yake bure. Kama umeishi wewe miaka 80, upewe 80 tena, ifike miaka 160, ukifanya yale yale tu haiwezi kwenda kukutetea mpaka ufanye akheri ya kumwitikia Mwenyezi Mungu anachokitaka. Kwa hivyo hapa tena tunajengewa wazo la kwamba dunia isitubabaishe, tupite duniani kwa tahadhari, tukiamini kwamba tunatakiwa tuijenge akhera katika hii dunia. Ni sawa na kupanda mtumbwi ukuvushe, huwezi kuutoboa, utauheshimu mtumbwi, utakwenda nao kwa taratibu zake, huwezi kupambanisha na mawimbi, utakubwaga, utakwenda nao, lakini lengo lako sio mtumbwi. Ndio maana ukishafika ufukweni useme mimi nalala humu humu, unashuka, kwa sababu mtumbwi sio lengo lako. Ile ni unakuwa kama una akili za kitoto, kapakiwa kwenye Vespa na baba yake, tushafika basi shuka hapa, unakwenda nasari. Hataki kushuka, nataka baki kwenye pikipiki. Kwani unaomba pikipiki ndio nasari itakayokusomesha? Au anarudishwa nyumbani, shuka basi uende kwa mama, sitaki, ubaki kwenye pikipiki. Mpumbavu wewe. Pikipiki ni chombo tu cha kukufikisha mahala, huku ndio unakotakiwa kwenda. Sasa hii dunia ni chombo cha kutuvusha tusio na akili za kitoto, tukafikiri kwamba tutabaki hapa hapa ndio mambo yameisha. Hayajesha, hii ni safari. Tumefahamiana? Na hilo ndio linalotupeleka pabaya baadhi yetu. Kwa hiyo nafikiri dunia tu, dunia tu. Innama utitu ala ilmin indi, Qarun anasema hivyo. Kaambiwa wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau ile fungu lako la dunia. Pita kidogo, umepata pesa nzuri, vaa vizuri, kula vizuri, jenga nyumba nzuri, kuwa na usafiri mzuri, usisahau dunia. Usivae virago, usiwe bakhili wa kuchungulia pesa tu hutaki kuzitumia. Zitumie, lakini katika njia ya kheri na njia halali, ujenge akhera. Laftadau bihi, wangejikomboa nayo mali hiyo, lakini isingeweza kusaidia. Ulaika lahum suul hisabi, hao ndio yao hisabu mbaya. Watakuwa na hisabu mbaya kwa sababu wamesahau kujenga akhera. Hisabu yao itakuwa mbovu kabisa. Wamemiscalculate, wamekosea mahesabu tangu hapa duniani walipoona kwamba hapa ndio mwisho wa safari, hapo ndio walipokosea. Kumbe ilikuwa hapa ni chombo tu, wanapita. Wewe una biriani yako unakula ndani ya daladala, subiri ushuke utafute mahala ule biriani, biriani ile ndani ya daladala. Kwa hivyo na hii dunia hapa sio mahala pa kumaliza mambo yote, hapa ni pa kutengeneza mambo ya kwenda kutumia milele. Suul hisabi, watakuwa na hesabu mbaya. Wa ma'wahum jahannam, na makimbilio yao yatakuwa ni moto wa jahannam. Yani juhudi zao zote wanakwenda kukimbilia huko. Maana Mwenyezi Mungu hapa anawafanyia kejeli, wa ma'wahum, makimbilio yao, manake juhudi mbio zote wanazokwenda, kumbe wanakwenda kukimbilia wapi? Jahannam. Wa bi'sal mihad, na mabaya maandalizi, na mabaya maandalizi. Wameandaa kitu kibaya, wamejiandalia maandalizi mabaya, kwa sababu pepo inataka maandalizi na moto una maandalizi yake. Sasa ukiiandaa pepo duniani unakuwa na maandalizi mazuri, ukiuandaa moto duniani umefanya maandalizi gani? Maandalizi mabaya. Kama ilivyo kwenye malezi, ukianza kuwalea watoto kwa kudekeza, mtoto akilia baba anataka pipi, unamnunulia. Kafika mahala baba anataka chipsi kuku, nyumbani sikushapikwa wali, mimi wali sitaki chipsi. Haya, mnakwenda kule wali unalala, unamnunulia chipsi. Hayo maandalizi mabaya, maandalizi mabaya. Mwisho mtoto atakuwa anadeka na kuamua mambo yanayokuwa zaidi ya uwezo wake, itakuwa ni hatari. Mwandae vizuri. Sasa na hii dunia iandae vizuri kabisa katika hali ya kukosa na kupata kwa ajili ya kujenga akhera na kuepuka moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.